Naitwa Dorcas Chebet Kemboi. Mimi ni mkaaji hapo Uasin Gishu na nimekuwa mtu ya baba ya karibu sana. Hatukuwa tuna expect hivi, hatukuwa tunajua baba ataenda atatuacha. Baba. Tuacha nani baba anatuacha. Raila, unaenda namna gani? Unaenda namna gani? Unatuacha namna gani sasa kama Wakenya? Sisi tumekujua wewe ndio mteteaji ya watu. Umetuletea makaunti, umetuletea magavana, umetuletea ma women rep, umetuletea ma senate. Umetupatia katiba mpya Raila Amolo Odinga, alafu unaenda kama hujavua matunda yako baba. Juzi ulikuja hapa devolution, wakati tulikuwa tuna launch devolution yetu ya Kenya, ukasema you are coming back and you'll tell us something very important. Is this a very important thing we are telling us, Baba? Where do you want us to go now? Baba, tumebaki peke yetu, tumebaki uchi. Hatujapata Monge na leta mwaine kabisa Raila. Kewe kemetech.
Dual, mimi ni mkaaji wa Langas hapo Uasin Gishu. Kwa hivyo tunaleta pole zetu za Raila Amolo Odinga baba yetu, na sisi huyu baba ametupigania Kenya hii. Hata saizi vitu zenye zinafanyika Kenya hii kama freedom of speech, hizi zote ni baba Raila Amolo Odinga ameleta. Kwa hivyo sisi tunajua Raila Amolo Odinga kwa mazuri yenye amefanya, amepigania Kenya hii. Kwa hivyo tunasema pole kwa jamii mzima ya Raila Amolo Odinga, na sisi kama wafuasi wake, masoja wake wote tunasema pole na tunalia tukisema Mungu alaze roho ya Raila Amolo Odinga mahali pema peponi.
Kwa majina mi naitwa Jevin Oyoka Sam ama the Dean of Comrades. Mimi kwa kifo ya Raila imenishtua sana. Raila was not only a political figure in Kenya and the former prime minister, but I'm mourning Raila as my party leader. I am the youth leader ODM Kapseret constituency. As the young nation from Kapseret, we are mourning our political father. We are mourning the father of the freedom of speech that we are enjoying right now. Tuko na huzuni sana, and to our mother Ida Odinga, we want to tell you that we are so sorry, but despite that the party leader and the former Prime Minister Raila Amolo Odinga is gone, I want to assure you that the spirit of Raila Amolo Odinga has just been born in Uasin Gishu and the party will not die.
Mileti, mkaaji wa Uasin Gishu, sisi tunatoa rambirambi yetu kama wakaaji wa Uasin Gishu na watu wa North Rift. Sisi tumesusuka kwa kuacha kuondoka kwa baba. Raila Amolo Odinga ni statesman na mtu ambaye ni Pan-African, na yeye mwenyewe amesacrifice maisha yake yote. Sisi tunataka kumwambia Wajaluo poleni na watu wa Kenya poleni, umepoteza mtu ambaye alikuwa anajua uzito ya Kenya. Yeye ndio alikuwa na sacrifice alafu mwingine aongoze.
Jina naitwa Winnie Cheruto Ndalut, natoka Uasin Gishu na tuko hapa kwa huzuni. Tumepoteza kiongozi ambaye tulimuita kwa wakati mwingi ni baba wa demokrasia katika nchi ya Kenya na Afrika kote. So tunaomboleza kwa kupoteza kiongozi ambaye alituonyesha njia kila wakati kukiwa na penye tumekosa amani. Ni Raila tulikuwa tunategemea, akisema turudi kwa amani, amani inarudi. We've lost an hero, we've lost a leader that was going to lead generations to come. We are mourning with the family of Raila Odinga, we are mourning with Kenyans, we are mourning with the Luo from Uasin Gishu and the Luo from all over the country.
Julius Tum ni mkaaji ya kaunti ya Uasin Gishu. Kwanza kabisa natoa rambirambi kwa Baba Raila Amolo Odinga na familia yake na jamii ya ODM kwa jumla. Ya pili ni rambirambi pia kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto ambaye baba amekuwa kama ndugu yake. Ya pili ni kwa Wakenya mzima, hasa wale walipigania haki za watu, haki za kidemokrasia. Tunajua watu wengi wanasema tu papa, lakini wajui papa imetoka wapi. Papa ni papa ya ukombozi wa Kenya kupitia katiba ya 2010. Na hapo sisi wote ndio tunajivunia na tunataka tuambie familia yake na wakazi wote wa Kenya ya kwamba amani ni muhimu. Licha ya kuondokewa na papa, papa amewacha mzizi. Ako.
Kwanza kabisa wacha niseme tunasema pole kwa familia ya Mheshimiwa Raila Odinga na watu wa Nyanza na Kenya kwa jumla. Kusema ukweli, kifo ya Raila imetustua na Mheshimiwa Raila ni mtu amefanya kazi Kenya hii.
Na ni mtu mwaminifu na ni mtu tunategemea. Tunasema pole pia kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu amepoteza rafiki, hata sisi pande hii yote tumepoteza rafiki. Sasa tunasema Mheshimiwa Raila, familia yake pole, sisi watu wa
Mimi ni Joshua Kemboi, mheshimiwa raia. Tunasema pole kwa familia ya Raila Odinga. Tunasema pole kwa Kenya yote. Tunasherehekea uhuru yenye tuko naye sababu Raila alichangia sana. Kwa upande wa siasa tabadilika kidogo. Tabadilika kidogo sababu unajua Raila alikuwa anachangia sana. Ile kitu tunajua tu mambo ya 2027, tunapoelekea mambo ya 2027 siasa itakuwa tofauti sana. Bila Raila, unajua siasa itakuwa tofauti sana.
Kwa majina naitwa Omolo Kwany. We condole with the family of Raila Odinga. Raila was a global leader. We have lost. Today is a sad day for this nation. As Kenyans, we have lost a very important person in the history of Kenya. But we know what Raila has fought for will not be in vain. We will have another Raila Odinga who will carry on from where Raila has left.